Habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC1, na sina shaka popote pale ulipo unaendelea kufuatilia matangazo ya runinga yako ya taifa, na hususan wakati huu ambapo wananchi wa Tanzania wakifuatilia kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025, wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa wakinadi sera zao kwa wananchi, wakiwarai wawachague ili waweze kutekeleza ajenda ambazo wamezipanga kuzitekeleza ikiwa watapewa hiyo ridhaa na wananchi wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Karibu katika kipindi cha KIONGOZI 2025. Hiki ni kipindi pekee hapa TBC1 ambapo wewe mtazamaji unapata fursa ya kuwafahamu kwa undani wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka vyama mbalimbali vya siasa ambao wamepitishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuwania nafasi hiyo, au vile vile unaweza kuwapata kwa undani zaidi wagombea wenza, kwa maana wale ambao wanaweza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kadhalika tutafahamu ilani ya vyama vya siasa ama wagombea ambao tunawaalika hapa studio wakitueleza yapi ambayo wanakusudia kuyafanya katika maeneo mbalimbali kama vile afya, elimu, mshikamano wa kitaifa na kadhalika. Mimi ni Fredrick Nwaka, kama ilivyo ada tunakutana hapa mtazamaji tuweze kuyazungumza kwa undani zaidi. Na hii leo katika kipindi cha KIONGOZI 2025 nimemwalika Mheshimiwa Almas Hassan Kisabya ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha National Reconstruction Alliance NRA. Yeye atatueleza kwa undani historia yake, maisha yake na pia vile vile kisiasa ametoka wapi mpaka kufikia hivi leo ambapo tunamuona akiwa mmoja wa wagombea wanaowania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina lake ni Mheshimiwa Almas Hassan Kisabya. Karibu sana katika studio za TBC1.
Asante sana, nashukuru sana.
Na tunafurahi kuungana nawe. Vipi kampeni zinakwendaje?
Kampeni zinaenda vizuri. Tunashukuru sana. Watanzania wamejiandaa nadhani kisaikolojia sasa hivi kusikiliza wagombea. Kwa tunashukuru sana, kampeni zinaenda vizuri sana.
Umefanya kampeni kwenye mikoa gani hadi sasa?
Mimi mpaka sasa nimefanya Dar es Salaam, nimefanya Kilimanjaro, nimefanya Kigoma, Tabora, Singida, Manyara. Na mara ya mwisho nilitaka kufanya Tanga lakini kidogo hali ilikataa, nikarudi Dar es Salaam kwa sababu ya kupumzika kidogo. Lakini kuanzia tarehe 16 kesho nadhani nitaendelea mikoa mingine.
Sasa kwa faida ya kipindi hiki cha KIONGOZI 2025, kwanza kabisa huwa tunapenda Watanzania waweze kufahamu mgombea ambaye tumemwalika studio kuweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu uchaguzi wa mwaka huu. Kwa ufupi, pengine tueleze historia yako, umetokea wapi, umezaliwa wapi, umesoma wapi, na pengine kwa sasa kabla kuingia kwenye siasa ulikuwa ukifanya nini? Karibu.
Asante sana. Mimi nashukuru kwanza Watanzania na nashukuru TBC kwa kutupa nafasi ya kuongea nao wananchi kupitia chombo hichi ambacho ni chombo cha umma. Tunashukuru sana. Mimi ni mtoto wa saba katika familia ya Mzee Shauri Manyundo Almas Kisabya. Ni mzaliwa wa Kigoma, nimezaliwa mwaka 1984. Na kidogo nimesoma soma shule za msingi hizi mbili tatu, nimesoma shule ya Buzebazeba, baadaye Buzebazeba Kigoma Ujiji, Buzebazeba, manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini baadaye nikasoma shule ya Businde, kabla sijamaliza nikahamia shule ya Kiezia. Kwa hiyo shule ya Kiezia ambayo iko Kigoma mjini ndio nilimaliza pale darasa la saba. Baadaye nikaenda Kigoma Sekondari nikasoma mwaka mmoja tu. Baadaye nikaweza kuchukuliwa na mzee Kanali Idi Kipingu kama mchezaji wa mpira. Nilikuwa kidogo mchezaji.
Alikuwa mkuu wa shule ya sekondari ya Makongo.
Ya Makongo Sekondari, mzee Kipingu akatuchukua. Kwa hiyo nikahamia Makongo Sekondari hapa JWTZ. Kwa hiyo nimesoma Makongo mpaka form 6 hapo. Nimemaliza kidato cha sita hapo, baadaye nikaenda chuo kikuu cha Zanzibar cha Tunguu University, Zanzibar University.
Okay.
Ambapo ndo nilisomea pale. Nilisomea masuala ya utawala na uongozi. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudi nikaingia katika vyama vya siasa nikiwa ni mkurugenzi wa vijana wa chama. Nikakaa hapo, baadaye nikapata nafasi nikawa mkurugenzi wa
Labda kabla tujaingia kwenye historia yako ya kwenye siasa, tukiendelea kusalia kwenye maisha yako, Baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University, nini kiliendelea kimaisha, kifamilia pia?
Ndio. Maisha yangu. Zanzibar. Mimi ni baba wa watoto wanne. Nina familia, nakaa Dar es Salaam hapa Chamanzi, hapa Dar es Salaam mjini.
No.
Kwa hiyo baada ya kutoka tuseme chuo niliingia moja kwa moja katika masuala ya siasa, kwa sababu nilianza masuala ya siasa nikiwa chuoni. Najua chuoni kuna magrupu mbalimbali vijana, politics inaendelea huko. Kwa hiyo nikaingia hapo. Kwa hiyo nilipofika mjini huku tayari nilikuwa nikiwa chuo nilikuwa pia ni mkurugenzi wa masuala ya vijana wa chama, nilikuwa nikiwa mkurugenzi wa chama nikiwa bado nikiwa bado chuoni.
Na chama ni chama hicho hicho NRA.
Chama hicho NRA. Sijawahi kuwa chama chochote cha siasa toka nimezaliwa.
Sasa hapo ndipo natamani utueleze na kwa faida pia mtazamaji, historia yako kisiasa ilianza vipi?
Asante sana. Ukweli ni kwamba nilishawishika na chama hichi. Nikaingia chama hichi nikiwa kijana mdogo.
Naam.
Lakini nikiwa ndo naingia chuoni nilikutana na viongozi wa chama ambao walikuwa wasomi pale na wao wanasoma. Kwa hiyo nikaingia katika idara ya vijana ya chama. Kwa hiyo ndo Nikiwa chuo kikuu.
Ukiwa chuo kikuu.
Na ndo baadaye nikapata fursa ya kuwa mkurugenzi wa vijana wa chama Taifa.
Taifa. Okay.
Na baada ya hapo Ni mwaka 2009.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2009. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nabadilika na kwenda ngazi moja moja kutokana labda na nilipenda politics kwa sababu politics nilijua ni maisha ya watu.
No.
Kwa hiyo nikawa napanda ngazi, nikawa mkurugenzi wa masuala ya bunge na mambo ya nje na mahusiano. Kutoka hiyo ya vijana nikapanda juu kidogo, baadaye nikawa naibu katibu mkuu wa chama. Nikakaa hapo kwa muda wa miaka karibu 6 au 7. Na baada ya hapo ndo nikapata nafasi ya kuwa katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo maana yake Ambayo naishikilia mpaka sasa.
Nafasi ambayo unaishikilia mpaka hivi sasa. Na umekuwa nayo kwa muda gani?
Hivi ndio miaka 5 ya kwanza.
Okay. Kwa hiyo nikiangalia hapa historia yako ya kisiasa ni kama una uzoefu kama wa miaka zaidi ya 15.
Na nina uzoefu wa kisiasa.
15, 16 hapo. Kwa mantikio unaweza kuziangazia vipi siasa za Tanzania katika uzoefu wa miaka 15, 16?
Sasa pia katika uzoefu huo naweza kusema kwamba nimejifunza mambo mengi kwenye siasa. Na kwanza nimewahi kuwa mgombea wa udiwani mwaka 2013, kulikuwa na uchaguzi mdogo ulitokea katika kata ya Chamazi, alifariki diwani. Alafu nikagombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigoma mjini mwaka 2015. Na mwaka 2015 hiyo nikagombea nafasi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ambayo hiyo maana yake ni field ya kisiasa ambayo nimepita. Kwa hiyo na uzoefu na masuala haya ya uongozi na uzoefu wa masuala ya kugombea nafasi hizi mbalimbali. Kwa hiyo kwa mazingira tu ya kisiasa nilikuwa nimebakiza nafasi moja tu ambayo ndio nimeona mwaka huu, kwa sababu nishagombea ubunge, udiwani, ubunge, spika wa bunge. Kwa hiyo sasa nikaona nafasi iliyobakia moja ni ya urais, na mwaka huu nashukuru Mungu chama changu kikanipa nafasi ya kugombea nafasi ya urais kwa sababu ya uzoefu nilionao kisiasa.
Na tume ikakuidhinisha kuwa mmoja kati ya wagombea wa nafasi ya urais. Kwa mantikio tufahamu sasa, wewe mwenyewe binafsi ni mambo gani hasa, masuala gani yaliyokusukuma kutaka kuwania nafasi hii kubwa ya kimamlaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Yapi ambayo yalikuwa ukiacha msimamo wa chama na taratibu zake, wewe mwenyewe binafsi mambo gani ambayo ulikuwa unasema nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya ni mambo ambayo mimi hapa yananisukuma kuyafanyia kazi?
Kwanza na mambo kama matano ambayo binafsi yalikuwa yananisukuma. Matano ambayo yana nguvu sana naamini, kwa sababu haya ndio yalinifanya nione kwamba kwa nini nikiwa rais mbona naweza kulimaliza hili. Jambo la kwanza ambalo linaniuma sana ni pale ambapo unapoona Watanzania wanapojazana katika mahospitali kwa wingi.
No.
Alafu huduma zinazotoka hospitali zinatuumiza sana, zimekuwa zikituumiza sana, hasa inapofikia wakati mwingine pale ambapo unaona mwili wa marehemu unazuiliwa maka pale hospitali. Nilipata maswali mengi sana. Hili jambo lilinisukuma sana kwamba nikiwa rais wa nchi nadhani kuna haja ya kuwaelekeza watunga sera wahakikishe kwamba haya mambo haya watu wanaweza kufanyiwa bure, hasa mtu akishapoteza maisha. Ni jambo ambalo linaumiza sana. Hili lilikuwa linanisukuma sana kwa sababu yamewahi kutokea mara nyingi na nimeyaona hata kwa majirani, kwa marafiki na mimi mwenyewe binafsi limenigusa mara nyingi. Jambo lingine ni kuona mwelekeo wa nchi yetu. Nchi inaendeshwa kwa ilani za vyama vya siasa. Mimi nikasema hivi nchi kwa nini tusiwe tuna kitu kinaitwa the national policy, yani sera ya taifa, ili tuache kuwa tuna taifa ambalo linaishi miaka 5 linaanza upya, linaishi miaka 5. Kwa hiyo jambo mimi lilikuwa linaniuma sana. Nadhani hata wakati wa kutengeneza ilani mawazo mengi sana nimepeleka kwenye ilani na kamati kuu ya chama ili yakubali, na ndio moja kati ya mambo mengi yaliyoja katika ilani yetu. Kwa hiyo nilitamani kuona
Kwa unataka nchi iwe na sera kuu ambayo inaongoza nchi.
Sera ya taifa.
Lakini mimi nilikuwa nikicheki ndugu mgombea Almas Hassan Kisabya. Tuna dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 ambayo ukomo wake ni mwaka huu.
2050.
Lakini sasa hii tumeanza nyingine, dira ya taifa ya maendeleo kutoka 2025 mpaka 2050, miaka mingine 25. Hii ndio kama safari, ndio kama roadmap ya utekelezaji wa maendeleo. Sasa pengine nyinyi mna nini ambacho mlikuwa mnakiwaza katika hilo, kwa sababu dira tayari zipo?
Sasa unajua dira ni mpango wa nchi.
Naam.
Lakini sio muda mrefu ujue, miaka 25 ni muda mfupi sana.
Lakini mkiwa na sera ya taifa, taifa linakuwa lina mwelekeo thabiti kwa muda wa miaka 100, miaka 200 ijayo. Wenzetu wengi walioendelea wanatumia sera za taifa zao. Unajua, ukiwa na sera ya taifa unajivunia hata taifa lako. Lakini leo sisi tunasema kwanza, labda niliseme serikali ya awamu ya sita ambayo leo inakaribia kuhitimisha ili tujue nani atachukua tena, wamezindua sera ya mambo ya nje. Mimi nilivyoona lile nilijua ndio mwelekeo nilikuwa nautaka mimi. Sasa tungeanza mambo sera ya taifa,
Ipo pia sera ya elimu.
tungekuwa kwanza na sera ya taifa, alafu baada ya sera ya taifa ndio tungeanza sera ya mambo ya nje. Lakini sera ya mambo ya nje imeshatangulia, ni nzuri. Hata dira ya taifa nayo ni nzuri, lakini haina muda mrefu. Lakini hata hii dira ya taifa tunaiona ni kwamba mwisho wa siku tutakuwa tunaamini kwamba ilani za vyama ndio zinasimama kupeleka mawazo huko. Tulitamani tuwe na mambo ya kitaifa, the national issues, tuwe nayo ambayo tumeyaweka kwa utaratibu ambao kila Mtanzania anayetaka kuwa kiongozi wa nchi atayafuata. Yaani aje na utaalamu wake na ujuzi wake, lakini tunamwekea roadmap ambayo kwamba hapa ndio tutapita kama taifa. Tukifika huko, hizi sera za hizi ilani za vyama zitaondoka kuwa ndio input. Ilani za vyama zitakuwa kama vile ni mawazo au fikra ambayo ya kutaka kuhakikisha mambo yachepuke yaende mapema. Kwa hiyo mimi binafsi
Sasa hilo ni jambo la pili ambalo lilikuwa linakusukuma wewe binafsi.
mimi mwenyewe nilikuwa na wazo.
Sawa sawa. Jambo lingine la tatu umesema matano.
Jambo lingine nikiangalia vijana na kina mama kwamba katika nchi hii sijui labda ni usimamizi wa serikali. Naona serikali karibu zote zinazokuja zimekuwa zikiweka mambo mazuri kuhusu wanawake, kuhusu vijana, lakini hayatekelezwi. Inakuwa kama vile ni nyimbo ambayo inaimbwa, lakini hakuna utekelezaji. Vijana watapewa mikopo, watasaidiwa ajira, vijana watawekwa pamoja, kina mama watafanywa hivi ili waweze kufanya maendeleo, lakini tunaona ikifikia wakati wa utekelezaji wanatupwa. Na lakini kila mwaka wanaambiwa mambo hayo hayo. Kwa hiyo sisi nikaona kwamba mimi nikipata nafasi hii, dhamira yangu ni haya mambo ambayo yapo kwa ajili ya hawa wanawake, lakini pia kwa ajili ya vijana, yawe yanazungumzwa na yawe yanatekelezwa, yasije kuwa kama ni nyimbo ambayo tunaimba tunalala, kwa sababu hakuna tunaloliona linalofanyika sana kwenye mambo ambayo yameahidiwa, lakini watendaji wa serikali nadhani au watendaji wa umma ambao tunawategemea hawatekelezi, na imekuwa ni business as usual. Hakuna utaratibu wa kuhakikisha watu wanaowasimamia watekeleze yale. Kwa hiyo mimi nikasema nikipata, kwa kweli naona kuna haja ya kupeleka nguvu, kila kinachosemwa kifanyike ili Watanzania wavuke walipo.
Sawa, hilo ni jambo la tatu ambalo umeliainisha kama binafsi lilikusukuma utaka kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la nne?
Swala la nne, ukweli ni swala la maji katika nchi hii. Sisi tunakaa vijijini kwetu huko, lakini pia tunaishi Dar es Salaam, tunaona jinsi maji yalivyo na changamoto. Lakini najiuliza mimi binafsi, najiuliza sasa, hivi kweli mito tulionayo, maziwa tulionayo, pamoja na mabwawa tulionayo, tunashindwaje kuwapa Watanzania maji bure? Shida ni nini? Nikitafakari mimi naona kwamba yawezekana ubunifu umekuwa mdogo wa wenzetu ambao wamechukua nafasi kwa muda wa miaka 30. Tunaona kwamba kuna haja ya kuwasaidia. Wameshafanya mambo mengi sana, ubunifu kidogo umewashinda wa kujua kwamba hivi tunashindwaje kutumia nguvu ya umeme kwa kutumia sola, kujizalisha umeme kwa sola au kwa upepo au kwa maji, alafu tukafunga mashine ambazo zinaweza zikavuta maji kwa kutumia hizo nguvu za Mungu ambazo hazilipiwi, ili Watanzania kama si kuwapa maji bure, mimi natamani tuwape maji bure na inawezekana, basi tuwapunguzie hata gharama ya hayo maji na yapatikane. Kwa hiyo maana yetu ni kwamba sisi tunaamini kwamba Watanzania wanaweza wakapata maji bure kwa kutumia ubunifu huo ambao unawezekana.
Wewe mwenyewe ulikuwa ukikaa unasema kama naweza nikawapatia Watanzania maji ya bure.
Naweza kuwapa watu maji, naweza. Nimeona hivyo, naweza kabisa.
Okay. Sawa sawa. Swala la tano, wakati hatujahamia kwenye ilani yenyewe ya uchaguzi ambayo inaelekeza.
Okay. Swala la tano ambalo ni mawazo lakini pia yako kwenye ilani, baadaye nitayasema.
Naam, tutazungumza kwa undani hapo.
Nimekuwa nikiona mara nyingi kama mawaziri wamekuwa wengi katika nchi hii kuliko wataalamu wa nchi hii. Yaani wawaziri wamekuwa kama wana dominate maisha ya watu, wakati unajua mawaziri wengi ni wanasiasa. Mimi nimetamani kabisa kwamba mambo haya ya vyama haya kuna nafasi ya kuyapunguza. Yaani usiasa upungue kwenye maisha ya watu. Kwa sababu nikiangalia ni kwamba tunapokuwa na wizara nyingi, matumizi yanakuwa makubwa sana ya wizara kuliko kupeleka nguvu kwa wananchi, au uzalishaji unakuwa mdogo, kwa sababu wanasiasa wanafikiria chaguzi miaka yote.
Lakini tukipata wataalamu wengi katika hizo wizara, na sisi tumependekeza wizara, nitazisema kwenye ilani, tunataka wizara chache sana, ili hizi wizara zikipungua, ile misafara ya mawaziri, malipo, shughuli zao zitakuwa zinashikwa pamoja na zitashikwa na wataalamu ambao wataalamu wanaweza kuwa wazalishaji wazuri kuliko hao mawaziri ambao ni wanasiasa. Kwa nikaona kwamba kuna haja ya watu kuto kufikiria mambo ya vyama kwenye swala la nchi hii, kupunguza wizara, lakini kupunguza wanasiasa katika maisha ya watu. Hili jambo nilitamani lifanyike. Mimi binafsi nilikuwa nafikiri kwamba naona hii inaweza kuwa ni kikomo, yaani ikawa ni mwarobaini wa masuala ya maendeleo kwa Watanzania.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia kipindi cha Kiongozi 2025. Tunazungumza na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha NRA ambaye si mwingine ni Almas Hassan Kisabya. Tunazungumza naye masuala mbalimbali yanayohusu historia yake hapo kimaisha na pia kisiasa na pia msukumo wa kibinafsi ambao ulimfanya yeye awanie nafasi hii kubwa ya kimamlaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi mkuu wa Tanzania utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa saba tangu nchi yetu iliporejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1000 kupitia tume ya Jaji Francis Nyalali mwaka 1992 ambayo ilipendekeza nchi iwe katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, na kwa mara ya kwanza uchaguzi mkuu ulioshirikisha vyama vingi uliandaliwa mwaka 1995 ambapo chama tawala cha Mapinduzi CCM kilimsimamisha Benjamin William Mkapa kuwa mgombea wake, wakati vyama vingine kama vile NCCR Mageuzi ilimsimamisha Agustino Lyatonga Mrema kuwa mgombea wake, wakati chama cha Wananchi CUF kilimsimamisha Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kuwa mgombea wake wa nafasi ya uraisi. Na kutoka 95 chaguzi nyingine zilizofuata zimefanyika mwaka 2000, 2005, 2010, 2015 na 2020, hivyo kumaanisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa saba. Na mara zote nchi yetu katika chaguzi hizi imeweza kupita kikamilifu ikilinganishwa na mataifa mengine ambayo kipindi cha chaguzi kiligeuka kuwa shubiri na kuwaletea matatizo ya kisiasa katika mataifa yao. Tunazungumza haya kwa undani wakati huu tukikupa fursa wewe mtazamaji wa TBC1 kuweza kuwafahamu wagombea wa nafasi ya urais ambao kimsingi wameidhinishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuwania nafasi hiyo kubwa ya kimamlaka na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Almas Hassan Kisabya, nafahamu umezungumzia kwamba swala la ilani na sera na kadhalika, lakini kimsingi kwa muktadha wa uchaguzi wetu vyama vya siasa vinajithibitisha kwa wananchi pia kupitia ilani ama zile vijitabu wanavyovitoa vikieleza yapi wanakusudia kuyafanya endapo wananchi watawapatia ridhaa. Natamani kwanza kufahamu kimsingi ilani yenu ya uchaguzi imebeba kwa jumla mambo gani ambayo imeapa kama ni msingi wa kipaumbele endapo chama cha NRA kitapewa ridhaa na wananchi.
Sisi tumebeba malengo 23 ambayo malengo 23 hayo ndiyo yamezungumzwa ndani ya ilani yetu, na naweza kuyataja baadhi kwa sababu ya muda.
Naam, karibu.
Kwanza tumesema lengo la kwanza ni kuanzisha sera ya taifa. Hilo tumeliweka na ndio maana lilikuwa ni moja kati ya fikra tumekuwa nazo kwa muda mrefu. Mimi nikiwa nafikiri, lakini na chama kimefikiri hivyo. Lakini sisi tumezungumzia swala la kuwapa Watanzania elimu bure na sio nusu bure. Kwa maana
Kwa hiyo mnataka kuenda mbele kutoka sasa ambapo elimu ya Tanzania inatolewa bure kuanzia ngazi ya chekechea, awali mpaka kidato cha sita.
sasa sisi tunataka tuwape bure mpaka chuo kikuu inawezekana. Kwa sababu awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere iliwezekana. Watu walisoma bure na watu walikuwa hadi nchi za nje watu walikuwa walisoma bure wa Tanzania, iliwezekana. Na kipindi hicho tulikuwa tuna maliasili nyingi ambazo hazijaguswa katika nchi hii. Kwa sababu Mwalimu alisema tusubiri watu wapate elimu, waelimike, warevu, wakipata uwerevu watashughulika na mambo yao. Lakini watu walisoma bure. Kwa hiyo tunataka tuwape watu bure elimu na sio nusu bure, kwa sababu bure inasemwa, lakini tunaamini Watanzania wanajua, wao ndo wanakaa na watoto. Watoto wanapeleka shilingi 1000 shuleni ya chakula inaitwa, wanapeleka shilingi 200 ya mtihani. Kwa hiyo bado ni bure ambayo bado inachangiwa. Tunahitaji iwe bure kweli. Na tutafanyaje bure sisi? Tumesema katika ilani yetu. Lakini jambo lingine tunataka watu watibiwe bure. Sisi tumesema tatizo la ili bure itolewe elimu pamoja na afya.
Mmesemaje katika swala la kufika bure?
Tumejumlisha tukasema na bure yake ni nini? Kupatikana bure kwa hii ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mlango mmoja wa kukusanya kodi, na kodi ikusanywe kirafiki Na kielektroniki, sio kodi hii ambayo tumezoea sasa. Sasa hivi kodi taasisi nyingi zinakusanya kodi kama ulikuwa hujui, na ndio maana kodi ya nchi inapotea, tunashindwa kuwapa watoto elimu bure na matibabu haiwezi kuwa bure. Leo TRA ndio mwenye mamlaka ya kukusanya kodi, ndio mwenye elimu na ujuzi na utaalamu, wamebobea kwa ajili hiyo. Lakini maliasili wanakusanya kodi. Unaweza ukashangaa, lakini ukifuatilia utajua maliasili wanakusanya kodi. Ukitoka maliasili utakuta pia hata halmashauri zetu zinapokea, zinakusanya kodi nazo. Kwa hiyo vyombo hivi vimekuwa vinakusanya kodi ambavyo tunajua havina utaalamu, havina ujuzi juu ya kodi. Kwa hiyo kodi hata inapokusanywa hatujui inaenda wapi. Maana yake ni kwamba kodi inapotea. Lakini pia TRA tunatamani wabadilishe mfumo wao wa kukusanya kodi, wawe na mfumo wa kisasa, kwa sababu inawezekana kuwa na mfumo wa kisasa kabisa ambao ni electronic, mfumo wa kielektroniki inawezekana, wa kidijitali, wakawa wanaweza kujua mapato. Lakini tunafanyaje sisi ili watu wengi waweze serikali iweze kupata kodi yake na Watanzania walipe kodi? Sisi tukasema tutawapa EFD watu bure, wafanyabiashara wote, sababu kodi ikitoka ndio serikali inajua calculation ya kodi yake kwamba kodi huyu kauza hichi napata hichi, bila risiti kukatwa za EFD machine hatuwezi kupata kodi. Sasa tuwape watu wafanyabiashara mashine bure, alafu tuwatengenezee sheria ngumu kwamba usipotoa risiti tutakuadhibu. Kwa hiyo kila mtu ataona fahari na ataona raha kutoa kodi, kukata risiti.
Kwa hiyo mnaamini kwamba kupitia mkakati huo mtaongeza mapato ambayo yatawezesha elimu na afya kugharamia bure.
Kila kitu inawezekana. Sasa hayo mapato hayo tutapokwenda sasa kwenye matumizi yake ndio tunaenda kupunguza wizara. Tunataka wizara 10. Hizo wizara zikipungua ndio ile mapato sasa.
Tutazungumzia hilo swala la wizara. Sekta hizi za elimu. Mtaongeza makusanyo ya kodi, lakini pia mtawezesha kuwekeza zaidi kwenye elimu na afya.
Ndo nakuja sasa. Hiyo bure tunaisema wenzetu wanatoa bure, nitasema kwamba hiyo ni bure kama vile ni nusu ya bure kwa sababu kuna uchangiaji. Sisi hilo nitalisema mwisho. Nitalisema mwisho kwa ku declare interest, yani kukiri.
No.
Baadaye ndio utanielewa. Sasa hivi acha niseme, alafu nitakwambia tutafanyaje sasa kufanya hayo mambo mengine yaboreke. Kwa sababu ukizungumza habari ya bure ni shughuli za ufundishaji na mambo mengine na watoto na vitendea kazi na nini. Sisi tutavisemea baadaye. Niende kwanza kwenye hiyo bure. Tukikusanya kodi nyingi na Watanzania wakiona fahari kukata risiti, ukiwa kila mtu mashine anayo. Kwa sababu leo shida, mtu anaweza kaanza biashara, EFD mashine ina gharama kubwa kuliko mtaji wake. Hawezi kuchukua EFD mashine. Atakuwa tu TRA wakija anafunga mlango anakimbia. Halipi kodi. TRA nao wamekuwa na mfumo wa task force. Tunataka tuzipunguze. TRA asikutane na mtu, asikutane na mfanyabiashara. Yeye ajue tu at the end of mwisho wa mwezi anajua mtu ameuza hivi, atalipa vizuri kodi yake, kwa sababu inakuwa haina utata, inaonekana. Kuliko hii ya task force, mnakutana, mnajadili, mnamaliza. Mnamaliza nini?
Haya ni mambo ambayo 23 umesema ni msingi wa ilani yenu ya uchaguzi.
Yamo hayo.
Mambo mengine tueleze.
Wizara chache 10. Tukiwa na wizara chache
mtapunguza kwa ukubwa wa serikali.
Ukubwa wa matumizi ya serikali. Kupunguza ukubwa wa matumizi ya serikali ni kupunguza wizara. Wizara zikiwa chache, maana yake ndani ya wizara tutatengeneza idara maalum zenye wabobezi wataalamu wa masuala maalum. Kwa mfano wizara, tukisema mfano kilimo, au tuseme sisi tuna wizara ya ardhi inabeba kilimo, tunamweka mtaalamu wa kilimo. Wizara ya mifugo tunamweka mtaalamu wa mifugo. Wizara sijui ya masuala ya maji tunamweka pale mtaalamu wa maji. Yaani wote wanakuwa wataalamu katika wizara hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na wizara 10. Sasa wizara 10 zikiwepo, maana yake tumepunguza matumizi ya serikali, lakini tumeongeza wataalamu katika hizo idara. Tuna idara, kwa mfano tuna wizara ya jamii tumeanzisha sisi, tumeitamka kwenye ilani. Itakuwa na idara ya wanawake, walemavu, idara ya watoto, idara ya vijana, idara ya wazee, idara ya matukio ya kijamii, idara ya masuala ya familia na jamii. Tumeweka mle, maana yake mle katika kila idara wizara ile moja ya kijamii, lakini na wizara ambayo ina mtaalamu wa watoto ambaye yuko katika idara maalum. Kwa hiyo tunakuta wataalamu wamejaa katika serikali badala ya kuwa na wanasiasa wengi ambao muda wote wanafikiria kushinda uchaguzi. Kwa hiyo tutafanya matumizi sasa ya serikali yatakuwa madogo. Kwa hiyo kuwatibu watu bure na kupeleka shule elimu bure inawezekana. Na wakati huo sasa sisi tutakuwa tumesaidia kuboresha vitendea kazi katika hospitali, kulipa vizuri manesi pamoja na walimu kuwalipa vizuri na kuleta vifaa vya kufundishia katika mashule.
Ilani yenu inakisia kwamba mnaweza kuokoa kiasi gani endapo mtabana matumizi kama ambavyo mnasema?
Yaani sisi tunaamini kabisa kwamba 50% ya matumizi ya serikali yatakuwa yamepungua. Kwa hiyo yatakwenda sasa kwenye maisha ya watu moja kwa moja. Kwa sababu badala ya waziri anayehusika na masuala labda ya ardhi Ambaye yeye angeenda ardhi akakutana sijui na waziri sijui wa uwekezaji sijui na waziri wa nini, tunapunguza, anakuwa waziri mmoja ana wataalamu chini. Kwa hiyo waziri huyo atakuwa na uwezo wa kupeleka delegate maamuzi ya kitaalamu kwa wataalamu, yakabaki wale wataalamu wakawa wanafanya kazi ambayo inaweza kuwa na uzalishaji mkubwa kuliko waziri mwenyewe kushughulika. Sisi tumegundua, tumekuta wakati mwingine mawaziri wanabishana na wataalamu kwa sababu wamekuwa wanasiasa, anataka afanye kitu kesho kiishe ili aonekane kafanya kazi mwakani achaguliwe. Wakati mwanasiasa mtaalamu anamwambia mimi lazima nifanye hivi kwa utaalamu wangu. Kwa hiyo mawaziri wamekuwa wanabishana na wataalamu. Lazima tuwapunguze wataalamu wawe wengi kuliko mawaziri katika nchi yetu.
Sawa sawa. Umetaja maeneo mengi sana 23. Natamani kufahamu katika eneo la ujenzi la miundombinu. Waliokuwepo miaka ya uhuru, tukisoma sisi historia, wanasema nchi yetu ilikuwa bado haijafunguka sana kimiundombinu. Mathalan, kulikuwa kuna barabara pekee kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, ilikuwepo barabara ya kuelekea mikoa ya nyanda za juu kusini, ilikuwepo na barabara ya kuelekea mikoa ya kanda ya Ziwa, kwa maana kuelekea Mwanza, Dodoma, Mwanza huko ilikuwepo. Lakini kwa sasa mtandao wa barabara nchini umeongezeka, ni sehemu ya miundombinu. Ukiangalia pia kuna ujenzi wa miradi ya kimkakati ambayo inagusa sekta ya miundombinu kama vile ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza hadi Kigoma, mpaka sasa hivi tunaambiwa inakwenda katika mji wa eneo la Musongati huko nchini Burundi. Na mimi nilikuwa huko Burundi, nimeshuhudia mkakati huu wa kufikisha reli katika eneo hilo ambayo itakwenda mpaka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nyinyi kama NRA, sera yenu inajielekeza vipi katika eneo hili la miundombinu ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inafunguka zaidi, lakini pia miundombinu hiyo inakuwa chachu ama kichocheo cha ukuaji wa shughuli za kiuchumi?
Tumeandika kwenye ilani yetu sisi na katika yale malengo yetu 23 tumesema tutaenzi, tutalinda na kusimamia vizuri yote yaliyofanywa na awamu sita za utawala katika nchi yetu. Sasa ndio nikwambie sasa. Ndio maana nilikwambia kuna wakati nitasema na declare interest.
Kabisa.
Na declare interest. Wenzetu wamefanya kazi kubwa sana katika nchi. Wamejenga barabara kila kona. Leo unaweza kutoka na bajaji hapa mpaka Kigoma. Unaweza. Wamejenga shule nyingi sana kila kata. Wamejenga hospitali nyingi sana kila kata, pia na za rufaa katika kila wilaya. Sisi tumewaambia Watanzania hatuji kuzungumzia habari ya shule, hatuji kuzungumza habari ya madawati, hatuji kuzungumza habari ya hospitali wala miundombinu. Sisi tumesema tutailinda, lakini tunakwenda kuboresha. Sisi tunaamini wenzetu wamefanya kazi kubwa, lakini wamechoka. Unajua hata gari inatembea inafanyiwa overhaul. Wenzetu wamechoka. Wamechoka nini sasa? Wao wametengeneza shule lakini hakuna vitendea kazi vya shuleni, hakuna vifaa vya shule. Mimi nitajaza vifaa vya shule vizuri, walimu niwalipe vizuri, alafu nihakikishe maabara mashuleni. Lakini hospitali nitaongeza vitendea kazi hospitali, nitawalipa madaktari vizuri na manesi na kuhakikisha kwamba vifaa tiba vimeongezeka huko. Mimi nakwenda kuongeza barabara hizi ni kuzilinda, ile miundombinu mikubwa ilindwe vizuri kwa uchu mkubwa, kwa sababu ni kodi za Watanzania. Sisi tutailinda, tutalinda.
Mna mkakati gani wa kulinda hiyo miundombinu? Mna mkakati gani kupitia ilani yenu?
Yani maana yetu ni kwamba tukisema kulinda kwa uchu mkubwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba matumizi ya hiyo miundombinu inakuwa sahihi. Leo hii hata ukiona SGR ni mkombozi mkubwa sana, lakini inatakiwa SGR, sio SGR, hata ATCL itoke kwenye serikali, wapewe wafanyabiashara wasimamie. Serikali haiwezi kufanya biashara. Ndio mambo ya msingi tumesema sisi tutalinda, lakini tutahakikisha mambo haya yanafanyika. Mfano tena, tulipata taarifa kwamba bwawa likiisha la Mwalimu Nyerere umeme utapungua.
No.
Bwawa limekaribia nadhani asilimia kubwa kuisha au limekwisha kabisa. Umeme bado hujapungua. Tutakwenda kupunguza sisi. Kwa hiyo maana yetu sisi tunachokifanya ni kuhakikisha yale waliofanya wenzetu mazuri tunayahold, tunayalinda vizuri na tunabuni zaidi ili iendelee kuwa salama. Hii miundombinu hii, barabara hizi, wakati mwingine barabara nzuri zimejengwa lakini hazina mifumo ya maji ili barabara ziishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi waliofanya wenzetu tunathamini, tunajua, tunakubali, tutakwenda kulinda. Sisi hatufanyi siasa sana, tunataka kufanya siasa za uhalisia, sio siasa za kusema hakuna kitu wakati kipo. Kwa hiyo sisi kama NRA mapungufu tumeyasema madogo madogo ambayo wenzetu sasa tunatakiwa tuwasaidie. Dunia leo inakimbia, haitembei. Wenzetu bado wanatembea. Sisi tuwasaidie kukimbia ili hata hicho kipato cha kati tuondoke tuende kwenye kipato cha juu, kinawezekana. Kwa hiyo sisi tuna declare interest. Kwa miaka 30 wenzetu wameshika awamu zote sita hizi, wamefanya kazi kubwa mno. Sasa wamechoka.
Tunatakiwa tuwasaidie pale walipoishia, twende mbele, mambo ya taifa hii yaweze kustawi zaidi.
Sawa sawa, nimekupata kwa ufafanuzi, lakini kuna swala la teknolojia ambayo inagusa karibu katika kila nyanja. Mkakati wenu katika ilani yenu ya uchaguzi unasemaje kuhusiana na eneo hili ambalo limekuwa ni mjadala mpana sana kwa mataifa mengi ya Afrika, wengi wakiamini pia kwamba huenda teknolojia tunayoichukua kutoka nje ina athari hasi kwa bara la Afrika hususan katika eneo la maadili na kadhalika. Sasa pengine nyinyi NRA katika eneo hili la teknolojia, kipi ambacho mnakisukuma kwa wananchi mkiwa rai wawape ridhaa?
Sasa sisi tumesema hivi katika ilani yetu na katika malengo yetu. Kwanza tunajua teknolojia ni tatizo, lakini ndio ukombozi. Ni tatizo ndio ukombozi. Nitaeleza kwa nini ni tatizo na kwa nini ni ukombozi. Sisi tumeandika kwamba katika moja kati ya malengo makubwa ili nchi ibaki na maadili, sisi tutatengeneza sheria kali sana. Tumeandika, iko wazi, ya kupiga vita ushoga na usagaji kwa sheria. Tunajua serikali nyingi za Afrika zinapiga piga marufuku, hata sisi wanapiga marufuku, lakini sio kwa maandishi. Na sisi tunaamini government always work on paper. Serikali inataka iandike kitu, sio kusema kwa maneno. Tunataka serikali, sisi serikali yetu tukipata, tutaandika kwamba ushoga ni marufuku katika nchi hii. Lakini teknolojia sisi tunaathirika kwa sababu sisi tumekimbia kitu kimoja, sisi tumekiandika uraia pacha wa Tanzania. Sisi tumeandika tunataka. Hizi teknolojia hizi zingetusaidia sana kama tungepata Watanzania wenye damu ya Watanzania ambao wapo nje. Tumezaa vijana wengi duniani huko Tanzania imezaa vijana wengi, lakini wanakosa uraia, wanajivunia nchi zingine. Hawa ndio wangetuletea teknolojia, tungeweza kuvuna kwa teknolojia ikaja kuwa teknolojia ya kweli kwetu. Teknolojia inayokuja inakuja kutuathiri sisi tukiwa hatujui iliandaliwa vipi kule, lakini tukiwapa raia pacha nchi hii, wale walioko huko nchi za nje watakuwa na mamlaka ya kuja kuhakikisha hili limekuja kutoka kule lina athari hii. Leo hii hatuwapi nafasi wa Tanzania wa uraia pacha. Sisi tumeandika katika ilani yetu, tutavuna utaalamu kwa hawa raia pacha walioko nchi za nje, lakini tutawawekea sheria kwamba hawatokuwa na nafasi ya kugombea urais katika nchi hii. Yani hatutawanyima kiti cha urais, lakini wanaweza kuwa na haki zote. Lengo letu tuweze kupata vijana wa Kitanzania waliozaliwa katika nchi mbalimbali huko duniani ambao tunao leo wanasifika huko, wanafanya mazuri huko katika teknolojia duniani, lakini hatuwatumii. Tunawaleta wageni waje kutengenezea teknolojia sisi, kutuandalia mambo yetu kwa teknolojia. Ndio maana mambo mengi ya nchi yanaingia yasiyohusika na yenye kuhusika. Ndio maana tunajikuta maadili katika nchi yameshuka. Kwa hiyo sisi kwenye swala hili tunasema tutatoa uraia pacha katika nchi hii, lakini atakayekuwa na uraia pacha tutamtungia sheria maalum kwamba hawezi kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ana interest mbili, anaweza katuuza. Lakini kwa teknolojia tutamtumia, maendeleo tutamtumia. Leo tusingeweza kutumia hata wataalamu tunaotumia katika nchi hii. Leo hii ndege ikitoka, tukinunua ndege inakuja Tanzania, anaileta mtu kutoka huko, anakuja hapa anakaa nayo, au anakuja mtu kuja kutrain watu. No. Wakati tungepata mtu wetu, kijana wetu mmoja angetoka katika nchi fulani, angekuja hapa akakaa kama nyumbani, akafanya kazi, akatoa maelekezo, akaondoka, na angetufundisha vingi, mengine ni siri, wanajua wao na teknolojia kuliko sisi. Kwa hiyo sisi swala la teknolojia tunaheshimu, na ndio maana tunasema hata mifumo ya nchi inatakiwa ifanyike kidijitali ili kuhakikisha kwamba wale wanaohusika na uzalishaji wa nchi wasikutane na wale wanaolipa kodi, ili kupunguza mianya ya kodi kuweza kupotea katika nchi yetu.
Sasa najua kuna mambo mengi sana ambayo yapo katika ilani na ambayo ungeweka mezani kwa Watanzania, lakini kuna swala la amani. Nchi yetu inasifika, imetambulika duniani kote kwa kulinda utulivu na amani yake kwa miaka zaidi ya 60 ya uhai wake. Katika hili chama cha NRA mna lipi katika ilani yenu ya uchaguzi katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama, yenye umoja na utulivu, sifa ambayo imeitambulisha Tanzania kwa miaka mingi, lakini pia ikitofautisha utambulisho wa Tanzania na mataifa mengine ambayo hata tunapakana nayo yamevurugwa kwa changamoto mbalimbali za kiusalama, lakini sisi tumeendelea kuwa salama na wamoja kwa zaidi ya miongo 6 ya uhai wetu. Chama cha NRA kina mkakati gani wa kisera kwenye ilani yake ya uchaguzi kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa moja zaidi ya makabila 120, watu wa imani tofauti tofauti, wa Kristo, Waislamu na hata wasiokuwa na dini katika nchi yetu?
Sisi kwenye malengo yetu yale tumeandika hilo, tumesema hivi: muungano wetu, umoja wetu, amani yetu, Utanzania wetu hauna compromise. Hatuna nafasi ya kuupa mbadala. Amani ya Tanzania sisi italindwa kwa nguvu zote, ikiwa na pamoja na kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto za muungano. Na mimi nitasema kwa nini amani ya nchi za Afrika inasuasua. Nitasema sisi tumejiweka wazi mbele wa Tanzania. Sisi hatuwezi kufanya siasa. Sisi tunaenda kuongea na kutoa elimu Juu ya maisha yao, umuhimu wa nchi yao, umuhimu wa kuheshimu vyombo vya nchi yao, umuhimu wa sheria za nchi, mipaka yao na nguvu yao. Tunafundisha sisi, afu baadaye ndio tunaomba kura. Tunafanya hivi kwenye majukwaa yote. Tumeona tuwaeleze Watanzania kwa sababu wengi hawajui. Sisi tumesema hivi, amani ya nchi yetu haina mbadala. Lazima amani ilindwe kwa nguvu zote. Na sisi tunaamini baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Hatuhitaji kuona chama chetu kikiwa ni sehemu, na kuhakikisha amani ya nchi sisi tunaihold ni kusema tutakiri matokeo ya uchaguzi yatakayotangazwa katika box kura, box la kura la halali. Tutakiri mara moja na kumuunga mkono atakayeshinda yoyote bila kujali yuko chama gani, hata tukiwa sisi, kwa sababu tunaamini Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunaamini wapiga kura ambao ndio wao ndio wenye mamlaka ya kuweka mamlaka ya nchi hii. Kwa hiyo maana yetu sisi katika swala la amani tumelisemea kabisa na kupunguza changamoto za muungano tumeziweka hapo katika swala la amani, kwamba muungano wetu una umuhimu mkubwa sana sana, lakini una changamoto ambazo lazima tupunguze ili tusiwe na mipaka ndani ya nchi moja.
No.
Tunataka nchi iwe jamhuri, iwe jamhuri kweli. Na tumesema kabisa kwamba tutapopata sisi nchi hii, Mungu akipenda na idhini ya Watanzania wakiamua kutupa, tunahakikisha kwamba vyama vya siasa hivi tutavifanya kuwa ni taasisi za kidemokrasia na uongozi, kuziondoa kwenye vyama vya siasa, kwa sababu tumegundua kutokana na siasa watu wamekuwa hawaelewani. Yani hata ufanye lipi mwenzio haoni. Shida yake anataka na yeye awe mtawala wa nchi hii. Lakini ikiwa ni taasisi za kidemokrasia, hata wakati wa uchaguzi tutatumia bendera za nchi kufanya kampeni kuliko kutumia bendera za vyama. Tutataka bendera za vyama zote tuziondoe kwa sheria, ili kila chama kiwepo, lakini kitumie bendera moja ya nchi hii, ili tusiwe tunawekwa, tuondoe ubaguzi wa bendera na rangi za vyama. Kwa sababu hili ndio limekuwa tatizo leo.
Sawa sawa.
Hata ukifanya jambo jema, kuna mtu analipa pasipoti, analipa tiketi ya ndege, anakwenda Uingereza kusema kwamba nchi huko kuna hivi, lakini yeye kesho anarudi hapa Tanzania.
Sawa sawa. Na muda unatukimbia sana, tumalizie na hili. Una wito gani sasa kwa wanasiasa wenzio ambao sasa hivi ndio mko kwenye kinyang'anyiro hiki cha kuwania urais, na wanasiasa ndimi zao ndio zinaweza zikaharibu au kujenga nchi, lakini pia una wito gani kwa Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia kampeni ambazo zinaendelea kwa sasa nchini kote?
Mimi nawaambia wanasiasa wenzangu kwamba sisi ni Watanzania kwanza kabla ya vyama. Kama tunapata ufahari wa kugombea urais na ubunge na udiwani katika nchi hii, ni kwa sababu sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tuhakikishe Tanzania inabakia salama, kwa sababu Tanzania haina mbadala. Leo Tanzania ikichafuka, hakuna tutapokwenda, tutabakia tunachekwa, kwa sababu karibu Afrika nzima inajifunza kutoka Tanzania kwenye swala la amani. Na wajue kwamba uchaguzi usio mali za vyama vya siasa. Shida iko hapo. Watu wanadhani uchaguzi ni mali yetu sisi wanasiasa. Uchaguzi ni mali ya Watanzania. Sisi kazi yetu kuleta wawakilishi. Na ndio maana tumetaka wawakilishi waje kwa sura moja tu, kwamba ni mwakilishi wa taasisi ya kidemokrasia na uongozi anataka kupewa uongozi. Baadaye tutafanya hivyo sisi tukipewa nafasi, ili kuondoa mambo ya siasa kwenye maisha ya watu, kwa sababu siasa zimekuwa zinawafanya watu washushane hata hadhi. Mtu anaweza kuja kukutukana wakati hakujui, akakushusha hadhi wakati una heshima zako, akakufanya ujue wakati unajua, lakini anakushusha kwa ajili gani? Huko chama fulani na huko chama chake. Tunataka Watanzania wote tufanye siasa ambazo zitawaweka Watanzania salama, Tanzania salama, na watu waheshimu vyombo vya nchi hii. Watu wanafanya siasa wanadhani serikali haipo. Serikali ipo, vyombo vipo, sheria zipo. Tufanye siasa kuongea na watu. Sisi ni wawakilishi tu na wala sio wenye uchaguzi wenyewe. Wenye uchaguzi ni wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Almas Hassan Kisabya, tumeyazungumza mengi na nikutakie kila la heri katika kampeni ambazo chama chako kinaendelea nazo kwenye uchaguzi mkuu.
Nashukuru sana. Asante sana. Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa TBC1, tunakushukuru sana kwa kufuatilia kipindi cha Kiongozi 2025. Tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Almas Hassan Kisabya ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Tanzania kupitia chama cha NRA. Kwa sasa akiendelea na kampeni zake maeneo mbalimbali nchini kama ilivyo kwa wagombea wa vyama vingine vya siasa. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki na nikusihi tu uendelee kutazama matangazo ya vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika.